Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini kabla viongozi wengine wanakuwa wanawasili hapa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki pamoja naye Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Pando Ameir Kificho, na sehemu ya jukwaa kuu ambako viongozi wanabadilishana mawazo ya hapa na pale. Mkuu wa majeshi akibadilishana mawazo na Luteni Jenerali Samuel Ndomba ambaye ni mnadhimu mkuu wa majeshi ya ulinzi. Waziri mkuu wa zamani Dr. Salim Ahmed Salim aliwahi pia kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Ametumikia, amekuwa pia katibu mkuu wa OAU, Umoja wa Nchi Huru za Afrika, na akawa pia balozi wa kudumu katika Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ni shughuli kubwa ya kitaifa kwa hakika ambayo, na kwa nyuma kidogo namuona mgombea mteule wa Chama cha Mapinduzi katika mbio za urais hapo Oktoba, John Pombe Magufuli yuko pale.
Naomba niwekee
Hii ni shughuli ambayo ni kukumbuka watu ambao wamepoteza maisha. John Pombe Magufuli yuko pale miongoni mwa viongozi ambao ni mashuhuri, naye amejumuika kukumbuka wale ambao walipoteza maisha yao katika kutetea uhuru, kupigania uhuru, lakini na utu wa Mtanzania. Na hapa ndio sehemu hasa ya kuweza kuwakumbuka. Na unapozungumzia uhuru na utu wa Mtanzania, unazungumzia hata wale watemi, machifu ambao wamepambana na mkoloni. Utazungumzia machifu kama Mkwawa kule Iringa, utazungumzia mtu kama Isike wa Tabora kule ambako ilikuwa inaitwa Unyanyembe, lakini kuna watu kama kina Mangi Meli kule Kilimanjaro na kina Kimweli kule Tanga, na wako pia kina Rumanyika kule Kagera.
Uko hewani kwanza, sawa? Kwanza uko hewani. Taarifa nada mimi ndio sawa. Nasema nipe mnara jinsi ule mwenge nione, alafu nitaamka naye chini au waidi.
Kwa hiyo wote hao ni watu ambao walifanya kazi kubwa. Utakumbuka kuna watu ambao pia walikufa katika vita vya Maji Maji kule Ruvuma, ambavyo vilianzia katika maeneo fulani ambako sasa ni mkoa wa Lindi, na vita hiyo ikaenea. Yote hiyo ilikuwa katika kupigania na kupinga Watanzania wakati ule ikiwa Tanganyika kudhalilishwa na utu wao. Kwa hiyo wote hao wanakumbukwa, wapiganaji ambao wamesaidia sana katika kupambana na Idi Amin kule Uganda katika vita ambayo ilipiganwa mara mbili. Mara ya kwanza ikiwa ni mwaka 1971 baada ya Idi Amin kuingia madarakani kumtoa Dr. Milton Obote, ambaye tunajua kwamba alikuwa kule Singapore katika mkutano wa Jumuiya ya Madola, akaambiwa asirejee, na Idi Amin akawa amechukua madaraka na viongozi wanaingia hapa. Hiyo ni kiongozi kwa upande wa magereza. Ni shughuli kubwa. Na kwa hiyo kuna makamanda ambao walipambana kule nchini Uganda baada ya vita ya mwaka 71, baadaye ikapoa ikarudia tena mwaka 1978 mwezi Oktoba, ikapiganwa kwa miezi 6 hivi mpaka Aprili mwaka 1979, na tarehe 25 Julai mwaka 1979 wale mashujaa wakarejea, lakini wengine walipoteza maisha katika vita hiyo.